Makedonia wilaya ndogo ni ng'ambo ya pili, wakimwangalia Paulo wakisema, njoo kwetu.
Sasa tusikilizane, sawa? Eh?
Ndipo akamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabawa haya yamekupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani?
Sijapatwa na madhara, lakini inawezekana mtu akauliza kazi yake ni kazi gani huyu mtu. Mimi kazi yangu ni mwalimu wa chemistry, biolojia. Sawa eh? Lakini nishaacha kufundisha hayo, ila ni mwalimu wa Biblia. Sawa eh?
Amina.
Twende.
Nawe umetoka wapi?
Unaweza ukauliza tena nimetoka wapi? Si ndio? Eh? Nimetokea Kitonga. Mnapajua?
Ndio.
Eh, sikia tena.
Nchi yako ni ipi?
Mimi ni Mtanzania. Nyingine?
Nawe u mtu wa kabila gani?
Ni Msukuma. Sawa eh? Haya, hayo ndiyo maswali ambayo unaweza kuwa nao. Sasa sikiliza. Tuombe tujifunze, sawa? Asante Mungu, tunaomba ukatufundishe neno lako sasa kwa jina la Yesu. Amina. Ninaomba unifuatilie, nina muda mchache sana. Naomba unisomee kitabu cha Luka 22:31. Tutaanzia hapo. Luka 22:31. Kanisa la Mungu, wewe kama kijana umo ndani ya kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu liko vitani. Unanielewa eh? Uko vitani ujue. Na kama uko vitani usipokaa vizuri kuna kupigwa ukafa. Si ndio? Ukisikia wanajeshi wameenda vitani, usipokaa vizuri unapigwa unakufa. Sawa? Sasa vita tulionayo sisi sio ya bunduki. Soma hiyo.
Inasema, akasema, Simon, Simon,
Ehe. Akasema, Simoni, Simoni, tazama,
tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Unaona, shetani anakutafuta wewe, ananitafuta mimi, apate kukupepeta kama ngano. Biblia ya Kiingereza inatumia neno sift as wheat, yaani atakupepeta kama ngano. Sasa usipokuwa makini, sidhani shetani ni wa kuchezea. Na cha ajabu kizazi hiki hata shetani akimjui, kinajuaga shetani mwenye mapembe mweusi, sijui na nini, hata shetani akimjui. Na huwa kinaimba shetani akija pande zote, si ndio?
Kanyaga, Ndio.
Ulishawahi kumkanyaga? Sasa kwa nini unaumiza mguu wako? Shetani sio mchezo. Na nakwambia hivi sio kuchekesha. Shetani sio mchezo. Ukisoma Petro wa kwanza 5:8, hizo haya ungekuwa unaandika, sitasoma zote. Anasema shetani anataka nini? Apate kumeza. Ni kama simba au ngurumaye akitafuta mtu afanye nini? Ameze. Sasa we kijana una nguvu, si ndio? Kama mimi nilivyo na nguvu. Sasa wewe unakuwa na nguvu alafu shetani akushinde. Na wakati Biblia inasema wewe unaweza kumshinda kwa sababu una nguvu. Ukisoma Yohana wa kwanza 2:14. Sawa? Yohana wa kwanza 2:14. Kwa hiyo shetani sio mchezo, ujipange. Sawa? Sasa ana kazi moja. Ana kazi Moja, ngoja tuiangalie.
moja.
Ufunuo 12:17. Soma hapo. Ana kazi moja hiyo.
Inasema, Joka akamkasirikia yule mwanamke.
Ehe. Sasa mimi niwaambie, mimi nikiwa ninafundisha huwa siko peke yangu. Sawa eh? Nimeona mtu ameomba akasema simdharau. Mimi nakuruhusu nidharau. Sawa? Ila kitakachokukuta ni wewe. Maana mimi huwa sijitumi. Sawa?
Ufunuo 12:17 shetani anasemaje? Twende hapo.
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
Joka akamkasirikia yule mwanamke, kanisa, si ndio?
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
Sasa anaenda kupigana na wazao wake, waumini wa lile kanisa waliobakia. Sio kwamba wameisha, yaani katika wote ambao wamedanganya kuna waliobakia wachache. Sasa unaweza ukawa humo, naweza nikawa humo katika wachache au katika waliodanganya. Mimi sitaki uwe katika waliodanganya. Na anafanya vita na wao waliosalia tu, wamebaki na ni wachache tu.
wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Sasa hawa wanashika amri za Mungu lakini wana ushuhuda wa Yesu. Sawa? Wana ushuhuda, wana amri za Mungu na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Hao ndio shetani anapiga vita. Kama ushiki amri za Mungu na una ushuhuda wa Yesu, wewe ujue tu uko upande wa shetani, wala hangaiki na wewe. Tuko pamoja? Sasa mimi sikufundishi amri za Mungu zikoje, najua unazifahamu, si ndio? Ila sasa kizazi cha leo kimekataa hizi amri. Amri za Mungu kimekataa, ila kinasema tunatii. Nazungumzia Waadventista wa Sabato. Mnasema mnatii amri za Mungu na kanisani mnafundishwa, lakini ni wachache wanaozitii zote. Ni wachache wanaozitii zote, ambao wanashika amri zote. Hao ndio shetani anafanya vita na wao. Lakini kama wewe msabato, na wewe tukikutafuta wewe ndio kidokozi mtaani, ila unafundishwa amri, wewe ndio msema uongo hodari, na wewe ndio mshika amri. Hapana. Wewe siku ya Sabato ndio wanaongoza kuja shule, si wao? Ingawa hapa hawapo, hapa nyinyi watakatifu sana.
Amina. Amina.
Sawa eh? Sasa hao wanaozishika amri za Mungu, na kuna makanisa mengi yameanzishwa yanapinga hizi amri za Mungu hizi. Sasa ni makanisa kwa kutazama, lakini yanaongozwa na shetani kupinga amri za Mungu. Maana shetani ndiye anayefanya vita na amri za Mungu. Na usihangaike ukikutana mtu yeyote anapinga amri za Mungu, ujue nimekutana na shetani aliyevaa suruali. Sawa? Hebu nisomee Luka 15:8. Nenda mpaka 10, niwaishie hapo. Tena usome kwa sauti.
Inasema, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10
Inasemaje? Sasa hapa kuna mfano Yesu aliweka. Sijui kama utauelewa, mimi huwa nafundisha sihubiri. Hapa kuna mwanamke, sawa? A woman, lakini ana shilingi 10. Sawa eh? Ehe.
akipotewa na moja,
Sasa ana luzi moja inapotea katika zile 10. Zinabaki ngapi?
9,
Twende.
asiyewasha taa na kufagia nyumba
Sasa anawasha taa. Alafu anaanza kufagia nyumba. Sawa? Ehe.
na kutafuta kwa bidii hata aione?
Anatafuta kwa bidii mpaka aone hii shilingi moja. Ehe.
Na kisha kuiona,
Na akisha kuiona,
huwaita rafiki zake na jirani zake,
anaenda anaita majirani zake na rafiki zake, eti wafanyeje?
akawaambia,
Anawaambia hivi,
furahini pamoja nami,
furahini pamoja na mimi kwa kuwa
kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile
nimepata ile shilingi ile
iliyopotea.
iliyokuwa imepotea. Ehe.
Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Nawaambia, sikia. Sasa nisikilize. Kama kuna sentensi inabidi ukae makini unisikilize, ni hapa. Hapa ukisoma Mathayo 13:13, wanafunzi wake walianza kumuuliza Yesu, mbona wewe unaongeaga kwa mifano?
Akaambia ndio hivyo nasema nao kwa mifano, ili wakisikia wasielewe, wakitazama wasione. Sasa huu mfano ni mfano ambao hata wewe mwenyewe unakuchanganya. Yaani unaambiwa mwanamke shilingi 10, taa nyumba, eti anaita. Twende kwenye uhalisia hapa Tanzania, pesa kubwa ambao ni shilingi, shilingi si ni sarafu eh?
Ndiyo.
Ni shilingi kubwa ni shilingi ngapi?
500.
500, si ndio?
Ndio.
Sasa 500 ukiwa nazo 10 unakuwa na shilingi ngapi? 5,000, si ndio? Sasa niambie 5,000 wewe uite jirani zako. Yaani uende ukaalike majirani una 500. Alafu waambie njoni tusherekee. Una 5,000. Umeita majirani. 5,000 unanunua nini? Alafu umeita majirani na wao wakaja na watoto wao. Una 5,000. Si unaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa lazima tuulize Yesu ulikuwa unamaanisha nini? Sasa sikiliza. Ukisikia mwanamke ni nini? Mungu, ufalme wa Mungu upo karibu na nyie. Kanisa, sawa eh?
Ndiyo.
Haya. Shilingi 10.
Dhambi.
Zambi. Ngoja tuulize Biblia. Je, Biblia ni kweli zambi au ni nini? Zaburi 12:6. Nisomee hiyo Zaburi 12:6. Zaburi. Psalms. Twende hapo. Naona chaki hapa ingine. Twende.
Inasema
Sasa sikiliza. Biblia inasemaje? Shilingi 10 ni nini? Shilingi si ni fedha?
ndiyo.
Twende.
Maneno ya Bwana ni maneno safi,
Maneno ya Mungu ni maneno safi.
ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi.
Maneno ya Bwana ni maneno safi. Ni fedha. Oho. Kumbe fedha ni nini? Kwa hiyo shilingi ni nini? Maneno, si ndio? Maneno ya Mungu. Sasa huyu mwanamke alikuwa na maneno 10. Sawa? Alafu moja likapotea. Kwa tuulize tena. Haya maneno 10 ni nini? Hebu nichukulie Torati 4. Torati 4:11 mpaka 13. Nisomee hapo Juli. Torati 4. Unajua nilikuwa najua nitakuwaishia nikikupa karatasi.
11.
4:11 mpaka 13.
Inasema
Na usome kwa sauti.
mkakaribia, mkasimama chini ya ule mlima,
Mkakaribia, mkasimama chini ya ule mlima,
mlima uwakao moto mpaka kati ya mbingu,
mlima uwakao moto mpaka kati ya mbingu.
kwa giza na mawingu na giza kuu.
Twende. Ndio.
Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto.
Ndio.
Mkasikia sauti ya maneno,
Mkasikia sauti ati ya nini?
Maneno. Lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu.
Ndio. Ni sauti tu. Ila ni sauti ya maneno.
Akawahubiri agano lake
Huyo Mungu akautoa maneno, akahubiri agano lake.
aliloamuru kutenda, yaani zile amri 10.
Dini. Kumbe yale maneno 10 ni nini?
Amri 10.
Amri ngapi? Oh. Kumbe huyu mwanamke ni kanisa, si ndio? Lina amri ngapi? Hapo unaona tunaelewa sasa. Sasa inapotea moja. Na hii moja ikipotea, ikipatikana, inaambatana na sherehe. Njooni tusherehekee. Unataka kuniambia ni nini? Katika amri 10 moja imepotea, tunatafuta hii moja. Hii moja ambayo ukiipata inahusu sherehe. Ipi? Katika amri 10, swali langu, katika amri 10 kuanzia ya kwanza mpaka ya 10, moja inahusu sherehe. Ni ipi? Ufufuo. Ufufuo ni amri eh? Ni amri eh? Twende pale Sabato. Inasemaje?
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, si ndio?
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Lakini siku ya saba,
Ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
siku hiyo
Usifanye kazi yoyote, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala
wewe wala wala wala
Wala
mjakazi wako, wala
wala.
wala punda wako.
mnyama.
Kwa nini? Aya 11, maana
Kwa siku sita Bwana aliumba mbingu na nchi.
akastarehe siku ya ngapi?
Ya saba.
Ya saba.
Na mwanamke anataka afanye sherehe, waje wafanye nini? Wastarehe, si ndio?
Ndiyo.
Sasa ili kuipata hii inabidi awashe taa. Si anatafuta? Na yuko kwenye nyumba. Kuwasha taa, taa ni nini?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu tena, si ndio? Zaburi ngapi? 119 aya mia na ngapi?
15.
115, 105, sawa? 119 105. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia. Unaona eh? Kwa hiyo neno la Mungu ndilo linawashwa taa, si ndio? Kwa hiyo mwanamke anatumia neno la Mungu kuitafuta amri iliyopotea. Sawa? Na akiisha ipata anawaambia watu njooni tufanye nini? Hebu nisomee 31:15 Kutoka. 31:15 Kutoka.
Inasema
Twende hapo.
kazi itafanywa siku sita, kazi itafanywa siku sita,
Sauti. Kazi itafanywa siku sita.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Ati ni sabato ya kufanyeje?
Na kustarehe kabisa.
Njooni tusherekee, tustarehe. Sawa? Akishaipata hii ya sabato, basi anaita watu waje wastarehe. Halafu Biblia inasema, akishamaliza huo mfano Yesu anasema ndivyo ilivyo kwa kila mwenye dhambi atubuye. Kwa hiyo mvunja sabato anatenda dhambi, hivyo anaitwa kutubu, si ndio?
Ndiyo.
Yohana wa kwanza 2:4. Yohana wa kwanza 2:4 inasemaje? Yaani usihangaike leo kutafuta muongo. Kama huwa mnatafuta shetani msihangaike. Yaani wewe Biblia inakuelekeza muongo ni nani. Sawa? Eiza maana shetani naye anatumia watu kama Mungu anavyotumia watu. Sasa aliyetumika na shetani utamfahamu, na aliyetumika na Mungu utamfahamu, si ndio? Acheni mawazo ya kuwa na shetani mwekundu mwenye mapembe. Shetani sio mwekundu wala mapembe hana. Shetani ni malaika kabisa. Sawa eh? Na alipotoka mbinguni hakubadilisha umbo la malaika, alichukua nalo. Kwa hiyo sio kila malaika unayemuona kwako ukajua ni malaika wa Mungu. Na ndio maana kwenye Wagalatia 1:6-7 Paulo anasema injili tuliyoihubiri, hata akija malaika asipohubiri kama nilivyohubiri ni muongo. Umeelewa? Anajua kwamba shetani anaweza kuvaa maumbo ya malaika akaja kwako. Tutakuja tumuongelee siku moja nikiweza. Nisomee hiyo haya.
Yeye asemaye
Sasa ukikuta mtu anasema
nimemjua,
ninampenda Mungu, mimi nimeokoka, ninamjua Mungu, mimi ninamjua Mungu, ninamjua Mungu,
wala hazishiki amri zake,
lakini hashiki amri za Mungu,
ni mwongo,
huyo ni muongo, wala
wala kweli haimo ndani yake.
unaona hata kweli haimo ndani yake. Sasa usihangaike kutafuta muongo yukoje, mimi nimekuwekea huyo. Yeyote anayesema nimemjua Mungu, mimi ni Mkristo, nimezishika amri za Mungu, lakini yaani ni Mkristo lakini hashiki amri za Mungu, huyo ni muongo. Yaani hii haijalishi uko SDA. Yaani hata kama uko humo, kama ushiki amri za Mungu wewe ni muongo.
Mnanipata vizuri? Yaani wewe ni muongo hata kama uko SDA na ni vijana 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 wanafunzi. Dunia ya leo mko katika hatari. Yaani ni heri sijui mimi binafsi ninatamani hata ningeishi miaka ya nyuma. Kwa nini? Kizazi hiki kina mambo mengi ya ajabu. Achana michezo isiyo na faida. Sawa?
Ndio.
Kuna siku nitakuja tuzungumzie haya. Achana mitindo isiyo na sababu. Ndio kona kona yako. Vijana, vijana, vijana. Wanangu ninawasihi. Wadogo zangu ninawasihi. Hakikisheni mnashika neno la Mungu. Wenye dhambi wakikushawishi wewe
Usikubali.